Rais Samia anasema jitihada yake ya kwanza ni kujaribu kuukuza uchumi huu ulioathirika na corona na kupambana na corona. Sasa hizo sio ajenda za kipuuzi hata kidogo, si ajenda za kipuuzi, kwa sababu nchi ina rasilimali fedha, ina rasilimali muda. Sasa unataka tutumie rasilimali fedha kwa sasa tuanze marumbano juu ya katiba, au tutumie rasilimali fedha tuendeleze miradi ambayo itatupa nguvu ya uchumi katika siku zinazokuja, au tutumie rasilimali fedha kupambana na corona ambayo ni janga la taifa na janga la kimataifa. Hiyo ndio hoja ambayo Rais Samia anasema.
Kumekuwa na mazungumzo kwamba Rais Samia Suluhu anaendelea kuongoza kwa mkono wa chuma na wengine wakimuita yeye pia kuwa ni dikteta. Kwa maoni yako, je, swala hili ni kweli?
Dikteta anayefungulia magazeti ulimwona wapi? Dikteta anayesema semeni, kwa sababu mkisema mimi nitajua mnachofikiri, msiposema siwezi kujua mnachofikiri. Dikteta gani anayeruhusu mambo namna hiyo? Dikteta gani anayewaambia wapinzani jamani, mjipange tuonane? Dikteta gani? Na wengine wanasema unajua tunataka katiba mpya kwa sababu bila katiba mpya hata uchumi hauwezekani. Acha wewe mambo ya kusema. Wachina wana katiba mpya. Mambo haya ni management. Wengine wanasema South Korea. South Korea uchumi ule waliujenga kwa kutumia demokrasi. Kulikuwa na demokrasi ya South Korea. Mwalimu Nyerere ameleta uhuru miaka 60 sasa karibu. Na ameleta ule uhuru, nchi tumerithi ikiwa shamba. Lissu anasema hata katiba tangu ile ya 62 yote ilikuwa ya kidikteta. Sasa yote tuliyofanya kama udikteta huo ndio huo, mbona tumemsomesha mpaka yeye alikuwa hajazaliwa, akazaliwa akasoma, amekuwa mwanasheria, leo anaishi Ubelgiji. Sasa hayo mambo si yamefanywa kina Mzee Nyerere kwa katiba anayoipinga.